Inakuletea uzalendo, ujue uzalendo wako. Kitu kama hiki kilichokuwa leo ndani kinaweza kilijengwa kwa muda mrefu kwa gharama kubwa, lakini tukiambia tukiharibu hiki, tukileta vitu vya kuharibia hapa, saa moja ni nyingi, tutakuwa tumeharibu. Sasa mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Ikiwa sisi tutaona kiongozi wetu au mamlaka haifanyi kazi vizuri, kuna njia nyingi za kuweza kutatua tatizo letu. Tatizo letu halitatatuliwa kwa kuharibu kile tulichokuwa nacho. Sasa mara nyingi kama unasafiri kwenye magari haya, kila gari nyuma pale pana ujumbe wake. Ule ujumbe una ile slogan. Ile slogan inaweza kuwa kwako wewe haina maana, lakini kwa mhusika ina maana. Lakini dereva aliyokuwa nyuma huwa anamlaumu sana dereva aliyokuwa mbele kwa makosa anayoyafanya, na yule aliyokuwa mbele huwa anamlaumu aliyokuwa mbele yake. Mimi naamini sisi tunawalaumu sana viongozi wetu kwa sababu sisi hatujakuwa viongozi. Siku tukiwa viongozi sisi, wa kutulaumu watakuwa wengi sana nyuma yetu, kwa sababu kuongoza si lele mama. Kazi aliyoifanya Mama Samia sijawahi kuona, kuleta mabilioni ya pesa kwenye mashule, kwenye mahospitali, kwenye maji, kwenye barabara, halafu mtu unasimama kosa uzalendo, unamshambulia rais kwa kazi nzuri aliyoifanya. Unaacha kuwashambulia wezi wanaoiba, unaacha kuwashambulia majangili wanaoiba. Mtu amekuletea halafu unamshambulia, unakosa uzalendo, unawafanya watu wengine washinde kuwa wazalendo zaidi, kutafuta fursa zaidi kuwaletea Watanzania. Mimi naomba sisi tuwe makini, tusiburuzwe, tuangalie na tutathmini na tujiheshimu na tuheshimu waliokuwa mbele yetu. Ikiwa wewe una wazazi nyumbani, uwaheshimu, kwa sababu eti baba yako ni maskini na baba wa jirani ni tajiri, au kwa kuwa baba yako hana elimu au mama yako, mama ya jirani ana elimu. Kwa hiyo wewe uthamini chako, unathamini cha jirani, utakuwa wewe sio mzalendo.
Tunashukuru Katibu MWAKABWANGA.
Nashukuru sana.
Sana.